Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya maumbile ya mwanadamu ni pale anapopatwa na maumivu akadhani ya kwamba maumivu yake yeye ndiyo maumivu makali kuliko maumivu ya mtu mwingine yoyote, na pale anapopatwa na adhabu akadhani ya kwamba adhabu anayoipata yeye ndiyo adhabu kubwa kali kuliko anayoipata mtu mwingine. Na maumbile haya mwanadamu hatokuwa nayo hapa duniani tu, hata kesho akhera atakuwa na maumbile kama hayo. Katika hadithi iliyopokelewa na Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna ahwana ahli nnara adhaban yawma alqiyama, kwa hakika katika ahweni ya adhabu atakayoipata mtu wa motoni siku ya Kiyama, man lahu na'lani wa sharakana min nar, ni yule ambaye atakuwa amepewa viatu vyenye kanda mbili kuvaa vinavyotoka katika moto. Yaghli minhuma dimahuhu, viatu hivi vitasababisha kuchemsha mpaka ubongo wake. Kama yaghla almarjalu, kama ambavyo moto unachemsha chungu. Ma yara anna ahada ashaddu minhu adhaban, yeye ataona kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kupata adhabu kali kama ile anayoipata yeye. Wa innahu la ahwanuhum adhaba, na hakika yeye atakuwa ni katika mtu mwenye ahueni, mwenye adhabu ndogo kabisa. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam, kwani sisi hatuiwezi adhabu ya moto wa Jahannam. Tujitahidi katika kuhakikisha matendo yetu yanatuepusha na moto wa Jahannam. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamueleza mtu ambaye adhabu yake katika moto itakuwa ni adhabu ndogo sana, ni yule ambaye atapewa viatu vyenye kanda mbili vinavyotoka katika moto wa Jahannam. Viatu hivi ni viatu vya moto, atavivaa. Kitendo kile cha kuvaa katika miguu yake itapandisha moto mpaka ubongo wake utachemka. Kwa yale maumivu atakayoyasikia yeye atadhani hakuna yoyote mwenye kupatwa na maumivu kama anayoyapata yeye, lakini kumbe yeye ndiyo mtu wa chini, ndiyo mwenye ahueni katika watu wanaopata adhabu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu za moto wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.